Mtazamaji, ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia na nitakuletea kiukamilifu kuanzia saa 1 kamili baada ya kumalizia mahojiano tulionayo hapa studio. Tumezungumza mengi, tumeona takwimu zinasema nini, na vile vile tunaingia upande wa mama, kwa nini mtoto anatoka saa nyingine ana maradhi ama anaugua ukimwi au wakati mwingine anatoka bila ya virusi vya HIV. Hivi sasa acha nikupe fursa mtazamaji wangu kokote pale ulipo, nikupe, tumefungua laini zetu hivi sasa, unaweza kuwasiliana nasi labda moja kwa moja tusikie anayepiga simu wa kwanza ni nani kutoka maeneo gani. Halo,
Halo Almazu.
habari ya leo ndugu?
Salama sana.
Kwa majina labda unaitwa nani na unatokea upande gani?
Naitwa John Omito nikiwa maeneo ya Gachie, kaunti ya Kiambu.
Naam, endelea ndugu, una swali, una wasia kunipa mimi kama kijana kwanza?
Mimi kwanza niko na swali kwa daktari.
Ndio.
Kwanza kuna jamaa ambaye ni wa kwangu kabisa wa jamii yangu, alienda akapimwa
Aha. Aha.
kuona afya yake vile hivyo, na alipatikana kwamba hako na HIV katika kipimo ya kwanza, na akapewa yale madawa.
Aha. Aha. Mhm.
Ajabu ni kwamba alipoenda Kenyatta kupimwa tena ilipatikana hana virusi na hata hajaipata virusi.
Ndio.
Sasa daktari nauliza yeye kwamba kuna kwa vipimo vile ambavyo vinatoa virusi na kuna vile ambavyo havitoi. Maanake jamaa ilibidi yani nusura dada, unajua ili kupatikana na virusi kuna wale ambao wanapigwa na mshtuko wa nini, anakuwa na msongo wa mawazo.
Safi kabisa.
Sasa ndio unauliza kuna vipimo tofauti tofauti.
Asante sana John Omito, tumekupata vyema kabisa. Kuna mtu mwingine kwenye simu.
Gachie ndio mtaa.
Halo. Halo.
Halo,
Habari ya leo ndugu?
njema kabisa.
Labda unaitwa nani na unatupigia simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Joseph Koskei Chepkwony from Kericho County, Bureti specifically.
Aha. Endelea ndugu.
Okay, nilikuwa nataka kuuliza daktari ni mbinu zipi ambazo wako nazo tangu ile program ya TOA, kwa maana kikundi changu kilikuwa beneficiary ya ile program ya TOA, na
Ndio. Rudia tena swali ndugu Koskei, hatukupati.
ndio nakuuliza, nauliza daktari ni mbinu zipi wako nazo, kwa maana kulikuwa na program ambayo ilikuwa inaitwa TOA, Total War Against AIDS.
Ndio. Aha. Toa. Aha.
I was a beneficiary, mimi ni chairman ya kikundi fulani, na ni kama miaka 5 chini mpaka wakati huu ni kama hakuna kile kinaendelea katika counties.
Aha. Okay, asante sana.
Alafu ya pili
Aha.
ni kwamba is this a national program? Is this a national government program? Hii ya NASCOM ni national ama ni county? Kwa maana tunashinda tunaenda wapi kuweza kupata msaada? Kuna pikipiki, kuna vijana wengi wanaoendesha pikipiki, kuna shida, si Nyanza peke yake.
Asante.
Asante sana.
Asante sana ndugu Koskei kutoka maeneo ya Kericho pale. Kuna yoyote mwingine labda kabla tuendelee na mahojiano yetu? Halo.
Halo, msalama.
Habari ya leo? Kwa majina labda.
Kwa majina naitwa Peter Meng'anyi kutoka Kuria, Migori County.
Naam, habari ya Migori.
Salama.
Una swali lolote ndugu Peter?
Ninao swali.
Aha.
Kulingana na takwimu ambazo mmetoa kwa KTN leo, inaonekana ya kwamba upande wa Nyanza kaunti zote ni za Nyanza.
Aha. Naam.
Mbona iwe hivyo ndugu?
Asante sana. Daktari yuko hapa na atatuelezea. Tulikuwa tunajadiliana kuhusiana na kwa nini hizo kaunti, lakini atatuelezea. Labda tuendelee na yoyote mwingine ambaye yuko kwenye line kabla tujaendelea.
Hello,
Habari ya leo ndugu?
mzuri, naitwa Felix.
Naam, Felix.
Ya, niko na rafiki wangu, nimeona mko na swala mzuri mnaongelea.
Asante sana.
Sasa niko na rafiki yangu ambaye ameambukizwa na virusi.
Aha.
Sasa ni mimi peke yangu ninajua.
Aha.
So alikuwa anatumia dawa,
Aha.
lakini ikafika mahali akaacha kuzitumia, akaniambia ataomba aponywe, mambo kama hiyo.
Aha. Aha.
Sasa ningependa kuuliza daktari venye mtu kama huyo anaweza saidiwa.
Asante sana Felix, tumekupata. Asanteni sana nyote ambao mmepiga na nyote ambao mnaotazama. Daktari tunaye hapa, Daktari Laura. Labda nitaanza kwa hayo baadhi ya maswali. Omito akiwa Gachie hapa Ameulizia swala la HIV. Jamaa alikuwa amekwenda akapimwa, baadaye akasemekana ana virusi, akaanza kutumia zile dawa, bila shaka ni zile za ARV, lakini baadaye alivyofika Kenyatta kupimwa tena inaonekana haviko. Hii inatokea kweli?
Tumepata a few cases of that, na vile tuna advise wale wameathiriwa hivyo ni kuwa tunachukua damu yao na tunaipima mahali tunaita HIV reference lab.
Aha. Aha.
Hiyo ndio kama laboratory kubwa hapa Kenya ambayo inafanya uchunguzi wa virusi vya HIV kwa mwili. Na tukishafanya hiyo test huko, tukipata matokeo ya hiyo test sasa ndio tunapatia mgonjwa.
Aha.
Kwa hivyo alisema alienda Kenyatta, lakini Kenyatta si mwisho. Lazima damu ichukuliwe ipelekwe hapo HIV reference lab.
Iko wapi hiyo?
Iko karibu na Kenyatta, nyuma ya Kenyatta.
Aha, iko hapo hapo Kenyatta. Haya, bila shaka.
Lakini Kenyatta yenyewe inaweza chukua hiyo damu on his behalf.
Asante sana Omito, bila shaka umepata jibu hapo. Kosgei kutoka Kericho kule anauliza muna programs gani ambazo munasaidia sana, maanake kulikuwa nayo anataja TOA kama sijakosea, na anauliza masuala ya NASCOP ni vipi?
Toa.
Je, munashughulika pia mpaka katika counties? Manake kuna waathiriwa hawa wanasema waendesha bodaboda mara nyingi na vitu kama hivyo. Vipi mipango yenu inaweza wafikia watu kama hawa?
Okay. TOA ilikuwa program ambayo iliendeshwa almost 5 years ago, na kama program yoyote ambayo iko kwa county lazima ufanye evaluation.
Aha. Ndio.
Na vile tunavyoona the HIV epidemic hizo siku is not the same as now.
Leo ndio.
So hivi sasa huwa sasa tuna focus kwa vijana na youth.
Aha.
So unapata kama hiyo program iliisha, wakafanya evaluation, so program ingine inakuja.
Aha.
Na hiyo ina focus kwa wale wameathiriwa zaidi.
Aha.
Na inaendelea hivyo, ndio tuwe tunasaidia wale the most affected.
Ndio. Aha.
So program ziko pengine hazimfikii because of the age.
Aha. Kwa mfano ametoa mfano wa waendesha bodaboda wengi, anasema upande huo wao kama Kericho wameathirika sana. Hii bila shaka ni taarifa labda itawasaidia pia katika kupanga mikakati yenu, Daktari Laura.
Yes.
Kuna Peter pia alitupigia simu akiuliza kwa nini ni sehemu za Nyanza ambazo zimeathirika sana na mikakati gani labda mumeweka kupambana na hii hali kwa sasa?
Okay.
Ndio.
Vile ulitoa zile statistics na numbers, ilikaa kuwa Nyanza ndio iko peke yake iko na virusi vya ukimwi, watu wameathirika zaidi. Lakini si hivyo, tuko na Nairobi, tuko na Mombasa, tuko hata na Turkana. Ni vile tu the population density kwa hizo county ziko juu.
Aha.
So unaona ni watu wengi ndio wako na virusi vya ukimwi.
Aha.
But having said that, kwa hizi counties where tuko na percentage ya HIV iko juu sana, tuko na partners wanatusaidia. For example, CDC PEPFAR, USAID, among others, iko wengi ambao wako on the ground, ambao wanasaidia wale ambao who are infected and affected, so as to try and reduce.
Aha. Felix kutoka Nairobi pia ameuliza hapa kwa niaba ya mwenzake, rafiki yake ambaye anasema yeye peke yake ndo anajua kwamba huyu ni mwathiriwa wa virusi vya ukimwi. Alianza kutumia dawa, hivi sasa ameacha. Unamshauri nini?
Okay. This happens a lot. Kwa sababu mtu anachoka kuchukua dawa kila siku ni kama kibarua. Kwa sababu ukikosa kuchukua, iko the effects that come about.
Aha.
Na mojawapo ni kuwa hiyo HIV itapata nguvu kuliko hiyo dawa, na hiyo dawa itafanya kazi. So nilimention about support groups.
Ndio.
Huwa tuna advise hawa watu wa join support groups, both kwa facilities na iko zingine kwa communities.
Aha.
Tuko na network tunaita NEPHAK, Network of People Living with HIV AIDS, ambayo iko na groups all over the country. Akijoin anapata hiyo support. People who are living with the virus positively. Na huwa when you are having your hard moments, they are able to support you through that. So ile kitu nita advise Felix ni huyu rafiki yake, kwanza kabisa arudi hospitali, apate counseling, akuwe linked na support group, and through that atakuwa linked na NEPHAK, this mother organization.
Aha. Vyema kabisa.
So it happens, but we are able to support them.
Safi kabisa. Muda hauko nasi daktari, lakini siwezi acha kukuuliza mipango ya siku za usoni.
Hususan katika shirika lenu, hususan katika mashirika yale ambayo wanafanya chini ya wizara hii ya afya, ni mipango gani umeweka ili kupambana na hii hali, hususan maambukizi yamekuwa yako juu sana? Nafahamu kwamba ugonjwa ama maradhi ya ukimwi siku hizi kidogo yameshuka, sio kama vile zamani ilivyokuwa, lakini maambukizi yanaendelea kukua kila uchao. Mumeweka mikakati gani kama serikali kupambana na hii hali, hususan kwa vijana ambao ndio ambao tunawatazamia kuchukua uongozi wa taifa? Naam.
Kitu ya kwanza ni tunaambia kila mtu ajue hali yake na hali ya mtoto wake na hali ya partner wake. Na usiassume kuwa mtu anakaa healthy hana virusi.
Ndio.
Jua hali yake. Kitu ya pili ni kuwa wale ambao wako na virusi vya ukimwi, matibabu ni free in any government facility.
Aha.
So on top of matibabu, iko other support that you receive.
Ndio.
Na wale ambao wanataka more information, tuko na website yetu ambayo inawafunza.
Aha. Inaitwaje labda?
Inaitwa
Nascop.org
nascop.or.ke.
KE.
Kwa vijana, tuko na one of our main partners, LVCT Liverpool.
Aha.
Wako na website inaitwa 1 to 1.
Aha.
Iko Facebook, Instagram, Twitter.
Aha.
So kwa hii platform yao unaweza pata counseling, unaweza pata information not only on HIV but also on contraception, on your sexuality, on anything reproductive health.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
So hapo ndio tunatuma watu ndio wapate the correct information.
Aha.
And when you have the right information, you are able to make informed decisions, which is the right thing.
Decisions, ndio. Vyema kabisa. Una kauli yoyote labda kuarifu watazamaji, ujumbe wako maalum kutoka kwa wizara?
Sisi kama Wizara ya Afya tunataka kila mtu ajue hali yake. Madaktari wetu wako tayari kutibu kila mtu. Tuko na madawa, tuko na facilities zetu na tunawashauri jua hali yenu. That is the most important thing.
Bila shaka. Asante sana Daktari Laura Oyengo kutoka Wizara ya Afya, hususan ile shirika la NASCOP.
Asante.
Na labda tu kukukumbusha mtazamaji wangu mpendwa, kwa kijana 1 to 1, ingia 1 to 1 kupitia mtandao wa kijamii wowote ule, kama ni Facebook, ni Twitter, Instagram pia wako hapo, unaweza kushirikiana. Iwapo wewe umeathiriwa, kijana mwenzangu, unaweza kushirikiana, unaweza pata lile kundi la watu ambao labda atakuwa anakupa ushauri namna ya kuishi. Iwapo umekuwa umejifinika kwa siku nyingi, umejificha, basi jitokeze kupitia 1 to 1. Bila shaka na imani utapata usaidizi unaotaka, manake wakati mmoja niliwahi kufika pale na nikaona watu wanajitokeza kuuliza maswali kupitia Facebook, na haya ni mambo ambayo yanasaidia sana vijana. Cha msingi pia kwa wale wengine, nascop.or.ke pia unaweza pata taarifa muhimu sana, wapi unaweza kuwafikia, kuwasiliana nao kwa wale ambao wameathirika, na ni usaidizi gani unaweza pata. Haya yote katika ile vita vya kuhakikisha kwamba tunasaidiana sote kupunguza haya maambukizi, manake yamekuwa yakikua hususan kwa vijana. Maambukizi ya vijana peke yake 97 kwa siku. Hii ni hali hatari sana. Hivyo basi vijana, tuamkeni na tujue hali zetu, kama Daktari Laura hapa alivyosema, nenda kapime ili upate kujua hali yako ya afya. Naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama, lakini endelea kuwa nami kwenye muda usiokuwa mrefu, nitakuja nikuarifu na taarifa kuu kwenye KTN Leo. Endelea kuwa nasi.